Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ninyi watu wa Misungwi, watu wa Shilalo, watu wa Misungwi, watu wa Shilalo, mimi nisingekuja hapa kama nisingealikwa na mbunge wenu Mheshimiwa Kitwanga. Mheshimiwa Kitwanga pamoja na uzoefu wake mkubwa kwenye masuala ya kisiasa na usimamizi wa watu, mimi ni kaka yangu, ananifundisha mengi, ananielekeza mengi. Yeye anachotaka ni kwenye eneo lake, kwenye jimbo lake, watu wafanye kazi, watu wasisimame kazi, watu wapate pesa, watu wachangamke. Mheshimiwa Kitwanga anachotaka mkipata hizo pesa zitumike kubadilisha maisha yenu. Watu wajenge nyumba nzuri, wasomeshe watoto wao. Olonke, kama hujaoa ukaoe, na mahali ulipe usioe kwa mkopo. Oyo ale na nkemo mo olota kotwala babele atole babele kwa sababu alinajua hela. Mheshimiwa Kitwanga ni mtu ambaye ajenda yake kubwa, Kitwanga oye, ajenda yake kubwa ni watu wake wa hapa Misungwi na hasa watu wa Shilalo. Niwaombe, unganeni na mbunge wenu, achaneni na maneno madogo madogo, achaneni na siasa za watu. Mimi ni mbunge sasa ule ukamone ulakaja ku mikutano wake jogo awiza kutwala kumwako. Kitwanga hapa tumemtoa kwenye mkutano, anaongea na wananchi wa jimbo lake. Olo ale yompa na bantu bosakala wewe wa Shilalo kumona. Ya ala haba bosakala balemona. Hama muli ayabize pya hosa bize hobiza kale niyo mwene. Nalori abiza kale mwe chikeko lole hiko ya pia dunia mko biza mlele bana helo. Anafanya kazi toka tumemaliza bunge. Kitwanga yuko jimboni anapambana na matatizo ya watu wake. Na yeye ndo anatusimamia, yeye ni mbunge anasimamia serikali na kushauri serikali. Kazi yake hiyo anaifanya vizuri. Na mimi nikuombe ndugu yangu kakangu Kitwanga, mimi najifunza mengi sana kwako. Ninatamani nifikie uwezo wako. Sijui kama Mungu atanipa uwezo huo, lakini imani yangu ni kwamba utaendelea kuwahudumia watu hawa. Jambo la tatu, hapa Shilalo shughuli lazima ziendelee. Rais Magufuli anataka Watanzania wenye nguvu ya kufanya kazi wafanye kazi. Hivi rais anaposema hapa kazi tu, si ni hizi kazi? Na wakati wote anasema Watanzania mkachape kazi, na watu wa Shilalo mnachapa kazi, na sisi serikali tunataka Watanzania wanaochapa kazi. Mkipata fedha, hizo fedha kwanza mlipe kodi ya serikali. Niwaombe watu wa Shilalo, kama kuna mtu anatorosha madini, ninyi mtuambie tushughulike naye. Mkiona mtu ana dalili yoyote, nolale yako peja kamfuko, tuambieni kuna mtu hapa anataka kutorosha madini, huyo tutashughulika naye. Tunataka mlipe kodi. Mkilipa kodi, kodi hiyo itumike kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu, kodi hiyo itumike kujenga barabara, kodi hiyo itumike kununua madawa kwenye hospitali, kodi hiyo itumike kuwafanya wakina mama wajifungue kwenye zahanati nzuri. Na kazi hiyo wa kuifanya ni sisi wa Tanzania na watu wa Shilalo kwa kufanya kazi. La nne na la mwisho ambalo nataka kumalizia nalo, kwa kuwa mnaendelea na kazi hapa, iko migogoro ipo, niwaombe wachimbaji, pendaneni, acheni fitna, acheni kuzushiana maneno, acheni kusingiziana. Nimefika hapa nimewaona watu wengi mmegawanyika kwenye makundi, wako wa kundi la nani, wako wa kundi la fulani. Hapa hakuna mwenye kundi, kundi lenu ni moja, ni kundi la Dr. John Pombe Magufuli, na kazi yenu ni kuchimba. Mna rais anayewapenda wa Tanzania, anataka ninyi mbadilishe maisha yenu. Achaneni na siasa ndogo ndogo. Noroka yombano orojo kukayote na heronke wako hapo yuko wanatoke tige ni yashika. Ninachotaka wachimbaji wetu mwachane na majungu na maneno madogo madogo, fanyeni kazi. Hii rashi ni rashi mojawapo inayofanya vizuri mkoa wa Mwanza. Hii rashi haina leseni. Kazi yangu mimi ni kuwapa leseni nyie. Hivi nitawapa leseni kila siku mnanyukana maneno maneno? Na mmoja, wewe ni waziri, watu wana maneno maneno pia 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 pia, utawapa leseni? Ango bategereka tu.
Mboke ya wanga sheyera balekage beto wanga wabo, tutawapa leseni, lakini haya mambo yanakwenda hatua kwa hatua. Hatuwezi kutoa leseni bila kujua wakina nani wako wapi. Kwani mwawana mwana wa byaragwa na magigo pyonomo anko bakabyaragwa na buhongo urokora kozo abere urara giza gagwigorya baadaye nenzwereke ko jikanjaga jako ntwe giza jako mankwa baadaye nokoko jozwa pole pole. Shilalo oye! Sasa utaratibu, Shilalo oye! Utaratibu utakaowekwa na serikali hapa una nia moja: ya kwanza kudhibiti mapato ya serikali. Nia ya pili ya utaratibu utakaowekwa ni kuleta amani hapa. Tusingependa kuona mheshimiwa mkuu wa wilaya kila siku anakuja huku kuhangaika na watu wanagombana. Pendaneni, simamianeni. Wale mliopewa jukumu la kusimamia, simamieni. Na sisi tutakuja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, ya wilaya, itaweka utaratibu mzuri, kila mtu apate haki yake. Kama kuna mwenye shamba apate haki yake, kama kuna mwenye duara apate haki yake, kama kuna mama ntilia apate haki yake, kila mtu apate haki yake. Ukirudi nyumbani usiende unamnung'unikia mtu kwamba huyu ameninyonya. Hatutaki kunyonyana. Wale wanaotaka kunyonyana bakinyonya bizulelejaga, si ndio jamani? Niwaombe muwe watulivu. Mimi na mheshimiwa mkuu wa mkoa tumeshatoa maelekezo, shughuli zianze. Olole duara na wale wenye mashamba niwaombe mlioko hapa, mzungumze na ofisi za serikali. Serikali inapokuja kuweka utaratibu, wote wafuate utaratibu. Asitokee mtu anagawa maduara bila kamati ya ulinzi na usalama kujua. Asitokee mtu anaanza kuhangaika na kuwaonyesha watu sehemu mpaka wewe mwita afisa madini tunataka kugawa eneo. Mtasimamiwa vizuri, na yale maduara ambayo yanahatarisha yote tutayakagua. Yale ambayo hayako salama kwa watu wetu lazima tulinde uhai wenu. Kwa hiyo niwaombe mfuate utaratibu wa serikali, na sisi kazi yetu ni kuwahudumia nyie, na sisi kazi yetu ni kuwasimamia nyie ili muweze kubadilisha maisha yenu. Sasa mnikubalie kwa sababu ya muda, nimlete Mheshimiwa Kitwanga awasalimie tu wale ambao hamjawahi kumuona. Haya.
Tumemsikiliza waziri na tumemuelewa. Alichokitamka waziri ni kwamba tuchimbe kwa kufuata utaratibu chini ya usimamizi wa serikali, lakini waliokuwa wanasimamia awali waendelee na usimamizi, na kila mmoja atapata haki zake kutokana na haki zilizomo kwenye maduara yetu. Nimeungana na tamko la serikali kwamba maamuzi yao ni maamuzi sahihi.
Serikali yangu naishukuru kwa kazi nzuri ya kututembelea sisi wachimbaji wadogo wadogo. Kwa sababu gani? Mwanzoni tulikuwa tupate fursa ya kuongea na serikali yetu au kuona wafanyakazi wa serikali wakija kutembelea migodi. Sasa hivi ninashukuru kwa sababu nimesikia kilio cha wachimbaji na imekuja.